Bila shaka umekuwa na Ijumaa njema kabisa na mwanzo mzuri wa weekend. Sasa ni muda wa kupata taarifa zilizojili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia Jambo la Leo la Septemba 12 mwaka 2025. Langu jina ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa.
Unaweza kufuatilia pia Jambo la Leo kupitia tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Na tunaanza jambo la leo kwa jambo la hapa Geita 106.9. Ripoti ya utafiti wa afya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria wa mwaka 2022 iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha uwepo wa tatizo la uzito uliopitiliza miongoni mwa Watanzania, na miongoni mwa mikoa ambayo ina idadi ya juu ya watu wenye uzito uliozidi kiasi ni pamoja na Kusini Unguja, Dar es Salaam na Mbeya, na kwa kanda ya Ziwa mkoa wa Geita ukitajwa kuwa na asilimia 10 ya wanaume walio na uzito uliopitiliza. Ibrahim Rojala kutoka 106.9 hapa Geita ameangazia hilo na kuandaa taarifa yenye maelezo zaidi.
Tulio wengi pindi unapokutana na mtu mnene, tafsiri ya haraka inayokuja kichwani ni kuwa huenda mtu huyo amejipata, lakini kuna tofauti kati ya unene na unene uliopitiliza. Kulingana na takwimu za Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO, idadi ya watu wenye unene uliopitiliza inaongezeka kwa kasi, huku zaidi ya nusu ya watu duniani wakitarajiwa kuwa na unene uliopitiliza ifikapo mwaka 2035. Ushahidi wa kuwa dunia itakuwa na hali mbaya endapo unene uliopitiliza hautodhibitiwa ni huu. Kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya hali ya watoto katika Umoja wa Ulaya, matukio ya unene au uzito kupita kiasi yamekuwa ya wasiwasi mkubwa ndani ya jumuiya ya Umoja wa Ulaya na duniani kote. Katika bara la Ulaya pekee, mnamo mwaka 2022 kulikuwa na watoto wapatao 500,000 waliokuwa na uzito kupita kiasi, sawa na asilimia 8.3 ya watoto walio na umri chini ya miaka 5. Jambo FM imefanya mazungumzo na baadhi ya wananchi mkoani Geita kuhusiana na kipi wanachokifahamu kuhusiana na unene uliopitiliza na madhara yake.
Maana unaweza kumkuta hata mwingine tu, hata kama na maisha magumu magumu, lakini akujikuta ukimwangalia mwili wake ni mnene, hata na kitambi anacho, mpaka unashindwa kuelewa kwamba ni nini.
Unene uliopitiliza ni ile hali ya mwili kuwa na uzito ambao umezidi ukilinganisha na yale mahitaji ya kitaalamu kiafya, kwamba mtu mwenye urefu ama ufupi fulani anatakiwa kuwa na uzito fulani. Sasa ikitokea kama mtu akiwa na uzito ambao uko tofauti ama umezidi kulinganisha na yale mahitaji ya urefu wake ama ufupi wake, ndicho ambacho kinakuja kuleta maana nzima ya tatizo la unene ambao umepitiliza.
Uzito kuwa mkubwa inasababisha hata magoti haya, miguu inakuja inakuwa inashindwa kufanya kazi, uzito unakuwa unaelemea, kwa utakuta mtu anakuwa na maumivu ya miguu mara kwa mara.
Katika kutaka kubaini madhara yanayoweza kusababishwa na unene uliopitiliza kitaalam, ambao kwa kiwango kikubwa unasababishwa na mtindo wa maisha, ikiwa ni pamoja na ulaji holela wa vyakula, tabia bwete ya watu kutopenda kufanya kazi, mazoezi au kutembea, pamoja na kurithi unene huo kutoka kwa wazazi, nimefanya mazungumzo na Dr. Anthony Kaitila anayefunguka kuhusiana na kile kinachoweza kusababishwa na unene uliopitiliza.
Ili tujue kwamba huyu mtu uzito wake umezidi kiasi, kuna kipimo ambacho kama medical tunatumia kitaalamu kwamba ili kujua uzito wake, je, unaendana sawasawa na urefu wake au kimo. Body Mass Index inatumika kuangalia uzito wa mtu kulingana na urefu wake. Urefu na uzito ni vitu ambavyo vinapimwa kwa pamoja, unatoa jibu kwamba huyu uzito wake sio mkubwa zaidi kuzidi na sio uzito unaozidi kiasi.
Ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria ya mwaka 2022 iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inaonyesha kuwa Kusini Unguja na Dar es Salaam ni mikoa inayoongoza kwa kuwa na wanaume wenye uzito uliopitiliza, wakiwa watatu kwa kila wanaume 10. Kwa upande wa wanawake, mkoa wa Dar es Salaam pia unaongoza kwa kuwa na asilimia 54 ya wanawake walio na unene uliopitiliza, wakichuana na Kusini Unguja ambao pia una asilimia 54 na Mbeya ulio katika nafasi ya tatu kwa asilimia 53 ya wanawake wenye unene uliopitiliza. Ili hali kwa mujibu wa ripoti hiyo, mkoa wa Geita una asilimia 10 ya wanaume wenye unene uliopitiliza. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Ibrahim Rojala.
Asante Ibrahim Rojala kutoka huko Shinyanga. Tumo tuna unene wa wastani, si wanawake si wanaume.
Maana mimi na wewe tuko salama.
Vibaya mno kabisa.
Kweli? Au kipimo cha macho ndugu yangu?
Takwimu, si tunaenda kwa mujibu wa takwimu.
Kuna takwimu alafu kuna wewe na mimi.
Lakini pia tuzingatie lishe bora, tufanye mazoezi, kabisa, ya kutosha.
Tupate muda wa kupumzika, tunywe maji ya jambo. Ehe.
Haya, sasa ni Kigoma ambapo tunaelezwa wajasiriamali wa soko la Bulonge kata ya Kibirizi manispaa Kigoma Ujiji wameeleza kufurahishwa na hatua iliyochukuliwa na mwenyekiti wa mtaa wa Kibirizi ya kujitolea kujenga choo cha soko hilo ambalo kwa zaidi ya miaka 20 nyuma halijawahi kuwa na huduma hiyo. Faustini Kasala na taarifa kamili.
Iwe ni siasa isiwe siasa, si tunahitaji maendeleo ndani ya soko la Buronge.
Ni mmoja kati ya watu ambao tuliolalamikia kupitia Jambo FM. Cha kwanza tulalamikia choo.
Februari 2 mwaka huu, Jambo la Leo liliripoti changamoto ya ukosefu wa choo katika soko hilo na kuwaibua wajasiriamali wakieleza kwa namna wanavyopitia wakati mgumu wanapohitaji kujistiri.
Hamna sehemu kujisaidia isipokuwa tu mtu anapokuwa na bana anazunguka kwenye vibanda vilivyo wazi ambavyo bado havijafanya kazi, hajaingia biashara, ndo tunajisaidia humo.
Pia tunaenda kwa jirani, tukibana sana tunatupia mumu sokoni kwetu mumu.
Kero hii haikuwa tu kwa wajasiriamali wa soko hilo, bali hata majirani nao yaliwafika shingoni.
Basi kwa unafanya biashara, unashuka tu mtu anakuambia nenda nyumbani na wageni, afu ukienda kumbe ni mtu tu anakuomba samahani, naomba niende chooni.
Bado ukikimbia kwa jirani, jirani naye anakwambia hichi choo sio choo cha soko.
Jambo FM haikuchoka kabisa. Agosti 4 ilirudi kama Zebusta, ikapiga picha, picha ikatoka, ikaonekana, ikatazamwa. Sasa ujenzi wa choo unaendelea.
Jina langu naitwa Kahogo Mohamed Sesanyi, kazi yangu ufundi mason. Mahitaji ya vifaa kwa maana ya ujenzi huu tunaoendelea nao yamekamilika, yako vizuri, na tunataraji baada ya wiki moja kwa uwezo wa Mungu tutakuwa tushamaliza shughuli hii.
Naam, hapa ninazungumza na baadhi ya wajasiriamali. Bila shaka hii ni habari njema kwao. Je, wanaipokeaje?
Kwa changamoto ya choo tunashukuru Mungu kwa sababu tumeona ujenzi umeanza. Tunamshukuru aliotuwekea hivyo, tunamshukuru sana. Ilikuwa kero kubwa sana.
Kweli wananchi wa eneo hili la Buronge, toka limejengwa soko hapakuwahi kupatikana huduma ya choo hata siku moja, zaidi ya miaka 20. Lakini leo tunashukuru Mungu kwamba huduma ya choo tunaona inajengwa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kibirizi Hamisi Mrisho Mwamba amejitoa kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa choo katika soko hilo. Nimemuuliza gharama anazotarajia kutumia katika ujenzi huo.
Ya, mpaka sasa hivi nina takribani 1,200,000 kama na 200,000 hivi, lakini bado zoezi linaendelea na kama ulivyoliona ndio kwanza linaenda kutafuta lenta, liko linapanda juu. Kwa hiyo bado tunaendelea kidogo kidogo, unachokipata unaita fundi anatengeneza. Namwomba Mwenyezi Mungu anijalie endelee kuwa na nguvu na afya njema, tuendelee kutekeleza jambo hilo liweze kuisha salama. Na uongozi kama unavyojua ni ibada, na hii ni swala la kiimani.
Vipi kujitoa kwako huku kunapohusishwa na msukumo wa kisiasa?
Kiukweli sio msukumo wa kisiasa, atakayezungumzia swala hilo kiukweli atakuwa anakosea. Mimi nafarijika sana na naona raha, kuna wazazi wangu pale, kuna familia. Kwa hiyo inapokuwa nafanya huduma pale, hata wewe ukiwa unanichukia ukatoka tuna ile alhamdulillah, huyu bwana Mungu amjalie, mimi kwangu mimi ni neema.
Iwe mvua iwe jua, wajasiriamali hawa wanachotaka ni maendeleo.
Tunachotaka ni maendeleo, iwe ni siasa isiwe siasa, si tunahitaji maendeleo ndani ya soko la Buronge.
Huyu siwezi kumtolea history sana kwa sababu ni simfahamu vizuri, kwa maana kwamba simfahamu utoto wake, lakini kwa history wanayosema watu wanaomfahamu inaonekana tu anawasaidia wengi mbali na kufanya huduma ya soko.
Wajasiriamali wa soko hili bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali kama anavyoziainisha katibu wa soko hilo Hamisi Magayane.
Ni mmoja kati ya watu ambao tuliolalamikia kupitia Jambo FM. Cha kwanza tulalamikia choo, umeme, maji na ghala la uchafu. Lakini tumepata kimoja ambacho ni choo ambacho tunaendelea ujenzi, hatujaona maji, hatujaona umeme. Tumekuwa ni watu wa ahadi wa ahadi wa ahadi. Tunaomba serikali tusaidie.
Kutoka mkoani Kigoma, 96.1 Jambo la Leo. Mimi ni Faustini Kasala.
Hongereni soko la Kibirizi. Nasikia hiyo Kibirizi ilikuwa inaitwa ni Cool Breeze.
Ikawaje ikawa Kibirizi?
Sasa nasikia Waha walishindwa kuwa wanaita Cool Breeze hilo eneo. Shakika Kibirizi.
Wakajikuta wanaita Kibirizi. Ila wajomba.
Cool Breeze ikawa Kibirizi na mpaka leo ni Kibirizi.
Kibirizi.
Lakini asili ya hilo neno ni Cool Breeze.
Cool breeze. Haya.
Haya yalikuwa ni ya 96.10 Kigoma. Sasa ni hapa Mara 102.90. Jeshi la polisi nchini limekabidhi jeshi la polisi mkoa wa Mara magari zaidi ya 16 ya kisasa kwa ajili ya kuimarisha doria na operation za kukabiliana na uhalifu, hatua ambayo tayari imezaa matunda kwa kuwakamata watu 192 wanaodaiwa kujihusisha na usafirishaji wa biashara ya dawa za kulevya kilo 1103 pamoja na mirungi kilo 65. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Pius Lutumo amesema magari hayo yameongeza nguvu kubwa ya kiusalama na kuwezesha kufanikisha operesheni zinazofanyika usiku na mchana katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo.
Kama ambavyo nimekuwa nikitoa shukurani hapa mwanzo kuhusiana na magari tuliyoyapata kupitia kwa mkuu wetu wa jeshi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, jeshi la polisi mkoa wa Mara linapenda pia kuwajulisha wananchi kuwa hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu ni shwari. Wananchi waendelee na shughuli zao za kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa amani na utulivu. Katika jitihada za kuimarisha ulinzi na usalama, jeshi la polisi mkoa wa Mara linaendelea kufanya misako, operesheni na doria mbalimbali dhidi ya vitendo vya kihalifu. Katika operesheni hizo tumefanikiwa kukamata madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 1103, lakini mirungi kilo 65, nyavu haramu za kuvua samaki aina mbalimbali 515 pamoja na pombe haramu ya moshi lita 1320 na jumla ya watuhumiwa 192 walikamatwa katika misako hiyo na mashauri yanaendelea katika hatua mbalimbali za kiupelelezi.
Amesema jeshi la polisi linaendelea kujipanga kwa vifaa na mbinu za kisasa ili kuhakikisha vitendo vya uhalifu vinakabiliwa ipasavyo na wananchi wanaendelea kuishi kwa amani na usalama.
Katika mnyororo wa haki jinai. Madawa haya ya kulevya yangewafikia watu mbalimbali wakayatumia, yangepelekea kutenda makosa mengine ya uhalifu, hususani unyanyasaji wa kijinsia, makosa ya kubaka, kulawiti, shambulio, kujeruhi, lakini hata mauaji yangeweza kuleta maafa makubwa. Lakini kutokana na operations hizi makosa ya aina hiyo ikiwa ni pamoja na wizi, kuvunja, yameweza kupungua kwenye mkoa wetu wa Mara. Na hivyo jeshi la polisi mkoa wa Mara linaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa lipo makini na limejipanga kuhakikishia usalama na utulivu, na hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, madiwani, lakini na wabunge. Sisi mkoa wa Mara tumejipanga vizuri, tuwahakikishie wananchi watafanya kampeni na siku ya kupiga kura watakwenda kupiga kura kwa utulivu na amani kabisa.
Kwa sasa operesheni hizo zimeelezwa kuwa ndizo kubwa zaidi kuwahi kufanyika mkoani Mara kwa muda wa hivi karibuni, zikihusisha maeneo yote yanayotajwa kuwa na mtandao wa biashara haramu ya dawa za kulevya na uhalifu mwingine.
Haya, na sasa ni jambo la kimataifa ambapo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linapiga kura leo kuunga mkono azimio la New York kuamua iwapo litaunga mkono suluhisho la mataifa mawili kati ya Israel na Palestina bila kuwahusisha wanamgambo wa Hamas. Licha ya Israel kukosoa mashirika ya Umoja Mataifa kwa miaka miwili kwa kile ilichosema ni kushindwa kwa umoja huo kukosoa mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 yaliyofanywa na Hamas nchini Israel, azimio hilo lililopendekezwa na Ufaransa na Saudi Arabia halina mjadala. Azimio linatoa wito wa hatua za pamoja kuchukuliwa kumaliza vita vya Gaza, kufikia suluhu ya kudumu ya mzozo wa Israel na Palestina kwa utekelezaji wa suluhu ya mataifa hayo mawili. Rais wa baraza hilo Annalena Baerbock amesema kanda Mashariki ya Kati haihitaji migogoro zaidi, inachohitaji ni juhudi za kidiplomasia kuelekea amani, huku Ujerumani ikisema italiunga mkono azimio hilo japokuwa haiamini kama ni wakati sahihi wa kuitambua Palestina kama taifa.
Jambo la leo linatia nukta kwa jambo la michezo. Kilele cha wiki ya Mwananchi 2025 kinafanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kuhudhuriwa na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga. Tamasha hilo pia limetanguliwa na michezo ya utangulizi ambapo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Yanga Princess na Mashujaa Queens, na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya bila kufungana. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya timu viongozi wa Yanga na wasanii mashabiki wa Yanga ambao umemalizika kwa timu ya viongozi wa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Aidha, wachezaji wapya waliosajiliwa msimu huu wanatarajiwa kutambulishwa na kufuatiwa na mchezo wa kirafiki kati ya timu mwenyeji Yanga na Bandari FC ya nchini Kenya unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 2:30 usiku.
Haya, tusubiri tuone, make mambo bado yanaendelea, shamra shamra zinaendelea.
Zinaendelea. Tunaona kila mtu anaonyesha ujuzi wake wa kucheza.
Kwa namna yake. Tunaona mengi.
Haya bwana, siku ya Simba Day ilikamilika. Kwa hiyo sasa na Yanga na wenyewe wanajitahidi kufunika.
Wanajitahidi Haya, sawa.
kufunika.
Shukran sana kwa kuungana nasi katika jambo la leo la Septemba 12 mwaka 2025. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa, nikutakie Ijumaa njema.